Niliwahi kusoma kitabu kimoja kinaonyesha adabu ya muamala baina ya Waislamu. Tumezoea sisi tunaokaa nyumba zetu tunauza za vyumba 6. Unatoka chumbani kwako una sabuni ya kuogea, unagonga chumba cha pili, bana niazime sabuni. Sabuni ya kufulia, ya kuogea. Haya, unachukua sabuni ya kuogea, unakwenda chooni. Tunafanya hatufanyi? Niongeze sauti. Tunafanya hatufanyi? Unakwenda chooni, unaogea, unafulia na nguo ya ndani. Unamrudishia mwenzio. Watu wa Tabora wanasema kichelemo, kamebaki kakipande namna hii. Mwenyewe anaitizama sabuni yake, anakuangalia, hakwambii rohoni, anakwambia na siku nyingine. Kosa lililofanyika hapa, wewe umeazima sabuni. Katika utaratibu wa Kiislamu hakuna kuazima sabuni. Unaazima kitu, unakitumia, unakirudisha kama ulivyokichukua. Huko ndiko kuazima. Niazime kijiko cha chai, unachukua kijiko cha chai, unakorogea chai. Niazime kisu, unakatia nyama, unakirudisha kama ulivyokichukua. Huko ndiko. Sio unaazima kitu unakirudisha kina mabadiliko.